Waswahili walituambia kwamba huwezi kujua unapokwenda kama haujui ulipotoka. Kauli hii inanipeleka moja kwa moja katika hichi ambacho kinaendelea this time around. Pongezi nyingi ziende kwa Joseph Osmond Mbilinyi maarufu kama Mr. Two Sugu, Too Proud, lakini pia wengi wao wanapenda kumuita Jongwe Taita, kwa kuanzisha platform ambayo pia inarudisha heshima lakini pia inatambua kwa dhati kabisa mchango ambao umefanywa na wasanii wakubwa katika muziki wa Bongo Flava kupitia platform ambayo inaitwa Bongo Flava Honors. Baadaye baadaye hivi siku ya leo kutakuwa kuna concert hii pale Warehouse Masaki jijini Dar es Salaam ambayo inawakutanisha Daz Nundaz Crew, moja kati ya kundi kubwa la muziki ambalo lishawahi kufanya makubwa kabisa katika game ya muziki wa Bongo Flava. Watakuwa wana celebrate pia miaka 25 tangu kuanzishwa kwa kundi hili. Lakini sambamba na hilo pia heshima ya dhati kabisa kwenda kwa Daz Nundaz itatolewa kupitia tamasha hili la Bongo Flava Honors hapo hapo Warehouse Arena Masaki huko jijini Dar es Salaam. Sasa kinachonifanya nipige story na wewe ni kufuatia maandalizi mazima ya tukio hili. Inaonekana Sugu pamoja na kabineti yake ya Deiwaka World na pamoja na wote ambao wanahusika kuandaa Bongo Flava Honors wako very very serious kutokana na maandalizi mazima ambayo yanaonekana. Utashuhudia pia Sugu alishare kupitia mtandao wa Instagram akishiriki pia mazoezi kuelekea tukio hili, lakini pia namna tu ambavyo maandalizi ya kufunga stage siku mbili nyuma, siku mbili kabla ya siku ya show, kwa naamini kabisa hata ukumbi wa Warehouse utakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kutoa heshima kwenda kwa Daz Nundaz Crew. Lakini kuna hii hapa video clip ambayo masaa kadhaa yaliyopita the real Jongwe himself, Mr. Two Sugu alishare kupitia mtandao wa Instagram. Ameandika, "Tuko very very serious, wana tayari wako kambini mitaa ya Masaki tayari kwa ajili ya mititi, tayari kwa mtiti wa kesho Bongo Flava Honors pale Warehouse Arena jijini Dar es Salaam." Then anaonekana Mr. Two Sugu anaongea na kina Feruz pamoja na Daz, no, Daz Mwalimu, Daz Baba kuelekea tukio la kesho, lakini pia AY pamoja na watu wengine wapo kambini kwa ajili kuhakikisha tu kwamba Daz Nundaz wanaipata heshima yao ambao wanastahili hapo baadaye. Sasa ukija kwenye upande pia wa comments, wadau mbalimbali wameonekana kuvutiwa na hichi ambacho Mr. Two Sugu pamoja na timu yake wanakifanya kutoa heshima kwa wasanii mbalimbali wa Bongo Flava, hususan wale wakongwe katika gemu hii ya huu mziki ambao unaendelea kutoa ajira kwa vijana wengi at this time around. Na iona comment ya Linux Sunday Mjeda yameandika kwamba "This is big", then akaweka akainua mikono. Jongwe amekuja amemwandikia hapa kwa kujibu kwamba "Real big nigga, wakongwe wanatarajiwa, inabidi mjae sana kesho kabisa brother, enough respect." Wamejibizana hivyo, lakini pia AY amekuja ameandika "Kesho ni shai na nusu." Hiyo ndo comment yake. Naiona pia comment kutoka kwa rapa ambaye anawakilisha pia Mombasa nchini Kenya, Kala Moto Kiumbe. Yeye ameandika kwamba "Mzuka full, alafu na huyu ndugu yetu AY na hiyo versus atatua NB good show to our brothers Daz Nundaz", then ikaandika Bongo Flava Honors. Wamekuja kumjibu Jongwe pamoja na AY kwa sababu ni rafiki yao pia kutoka hapo kwa majirani zetu nchini Kenya. Mwingine amemwambia "Nilikuwa nawapa mizuka wanangu since day one." AY inaonekana na ukaribu pia na Daz Nundaz. Kidi Kiomboi Mnyamwezi kabisa ameandika "Good for the game." Wadau ni wengi sana ambao wamekuja kuandika maoni yao kufuatia hichi ambacho ameshare na sisi Jongwe himself. Msikilize hapo Sugu pamoja na Feruz wakiwa na Daz Mwalimu, Daz Baba, wakizungumza kwao kuelekea show ya hapo baadaye. Mimi ni Mausha Prasa, this is VOTNT kutoka pa VOT Media. Mashavu yanatoka kwa Mama Sabrina Fashion, wako mtaa Kaluta. Fika pale upate bidhaa mbalimbali kwa ajili ya kuremba maskani yako. Instagram tunapatikana at VOT_media, X ni VOT_media, Facebook VOT Media TZ, TikTok pia ni VOT Media.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.